Utakavyo, acha mtumikishe vile utakavyopenda, acha mapenzi yako ifanyike pamoja na mhubiri wa leo. Tunamtia katika vitanga mikono yako, kila roho ya kumpokonya maneno tunaenda sambaza na kuteketeza kwa uwezo wa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Roho ya kutaka msaulishe Bwana, tunaenda ilamakia na kuikimbiza mbali kwa uwezo wa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naombea mhubiri wa siku ya leo, namtia katika vitanga mikono yako Jehova, acha yeye apotee na wewe ndiye uonekane katika hatua hii Bwana ya mahubiri. Acha neno lako lisimame imara, acha neno lako iwe fimbo Baba ya kutembelea, acha neno lako iwe taa ya miguu yetu. Tazama tunakuja mbele yako, ni kwa kupokea chakula ya roho. Angalia sasa kuna Jehova, tunatamani tupokee chakula yetu ya roho siku ya leo. Basi tunakuonyesha mnenaji, sema naye Bwana, atakalokusema Jehova, usipite bure kwetu, na sisi wasikilizaji tukusikia. Acha iwe taa ya kutuangazia, acha iwe njia ya kutufikisha kwenye ufalme wa mbingu. Tutakapoisikia Baba, roho ya kulipokonya ndani yetu, tunaenda kelea na kuteketeza kwa makofi na vigelegele, tunaenda haribisha, tunaenda kelea na tunaenda kelea tunaposimama Baba, acha nguvu zako zishikilie, acha uwezo wako uonekane. Basi tunachapa makofi na vigelegele juu ya Kristo na kushangilia tena uwezo wa Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen.
Nikupe nini, ee Mungu wangu, wema wako wanijaza moyo. Nikupe nini, ee Mungu wangu, wema wako wanijaza moyo. Nikupe nini, Yesu, nikupe nini, wema wako wanijaza. Imba tena, nikupe nini, ee Mungu, wema wako, Yesu wangu, nikupe nini, Yesu, nikupe nini, wema wako Baba, nikupe nini mimi, nikupe nini Yesu, wema wako wanijaza. Yesu wewe, nikupe nini, Yesu, nikupe nini, wema wako wanijaza. Pandisha sauti, nikupe nini, Yesu wewe, nikupe nini, wema wako wanijaza. Nikupe nini mimi, nikupe nini Yesu, wema wako wanijaza moyo. Mungu wetu, wema wako umetupita akili na fahamu zetu Yesu. Uko Mungu ambaye usiyetuachilia, uko Mungu ambaye tupatie Mungu kila wewe. Hatuna kitu cha kupatia Bwana kwa wema wako, kwa uzuri wako, kwa kutuchagua Baba. Tukiangalia historia zetu, tukiangalia pasi zetu, hatukuwa na merite kuwa hapa leo, lakini Mungu neema ukatuchagua. Hatuna cha kupatia Mungu kwa wema wako. Amen.
Amen.
Basi tutasikia neno na tutaomba kimya. Yule ambaye anakuwa na mtoto asiyekuwa wake, tafadhali mfuatilie mama yake, na pia tunaomba wa ushers wasibakie fasi moja, waendelee kupita mkutano, kuangalia wale ambao wanasinzia, waendelee kuwaamsha.
Nena tena. Yeah,
Hata na wewe mwenyewe unakaa pembeni na mwingine tena lala, unaweza kuamsha, kwa maana tusikie neno ambayo Mungu alituandalia kwa siku ya leo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Tunataka kusikia yale ambayo Mungu alisema kwa ajili yetu, na kadiri tunaweza mkaribisha mnenaji wa leo, tutaomba tu mkutano lote tuchape makofi na vigelegele. Kadiri anasimama, tutachapa makofi na vigelegele.
Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele kwa ajili ya mtumishi wa leo. Mungu akutumie baba
na akutie nguvu tena zaidi.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Salimu aliye pembeni yako, mwambie karibu tena nyumbani mwa Bwana.
Buuza neighbor omugambe tukwaniriza mu nnyumba ya Katonda.
Una neema ambao leo umeingia siku ya leo,
Olina ekisa gw'oyingidde olunaku lwaleero.
maana hautarudi jinsi ulivyokuja.
Tojja kuddayo bwe wayingidde.
Naamini kuna kitu ambayo Mungu atafanya ndani ya maisha yako.
Kkiriza Katonda lw'akyajja kukola ku bulamu bwo.
Amena. Tutasimama kwa kuheshimu neno la Mungu.
Tujja yimirira ku lw'okussaamu ekitiibwa ekigambo kya Katonda.
45 minutes inatosha.
Tutasoma katika kitabu ya Samueli,
Tugenze mu kitabo kya Samwiri.
Samueli wa kwanza
Samwiri ekisooka,
sura yake ya kwanza.
kanyiriri akasooka,
Tutasoma hiyo mstari wake wa 11.
11,
Pia ndaambia mwingine anitarishie Mwanzo sura yake ya 19
mulala Bereberye 19,
mstari wake wa 9 mpaka 13. Tusome
9 mpaka 13.
Samueli wa kwanza sura yake ya kwanza 13. Tusome katika jina la Bwana Yesu Kristo. Akaahidi kwa kiapo akasema, Ee Bwana wa majeshi, kama kweli utaangalia huzuni ya kijakazi wako na kunikumbuka, wala utasahau kijakazi wako, lakini utampa kijakazi wako mtoto mwanaume, basi nitamtoa kwa Bwana siku zote za maisha yake, wala wembe hautapita kwa kichwa chake. Amen. Tunaweza kuketi.
Tusobola kutuula.
Sijui kama kuna mtu amepata Mwanzo.
9 mstari wa 9 mpaka 13.
Ndio, tusome
Tasoma katika jina la Yesu. Wakasema, simama kando. Wakasema, mtu huyu mmoja amekuja kusafiri, kumbe kuhukumu atahukumu. Sasa tutafanyia wewe vibaya kuliko wao. Wakasukuma mtu mwenyewe sana hata Loti, wakakaribia kuvunja mlango.
Mwanzo 19:9,
19.
19:9. Soma, anzilia tena.
Nasoma katika jina la Yesu. Wakasema, simama kando. Wakasema, mtu huyu mmoja amekuja kusafiri, kumbe hukumu atahukumu. Sasa tutakufanyia wewe vibaya kuliko wao. Wakasukuma mtu mwenyewe sana hata Loti, wakakaribia kuvunja mlango. 17. Lakini watu wakanyosha mkono wao, wakaingiza Loti kwao nyumbani, wakafunga mlango, wakapiga watu waliokuwa kwa mlango kwa upofu, wadogo na wakubwa.
Amen. Achia. Jina la Bwana libarikiwe.
Mukama yeebazibwe.
Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Tulianza ili neno ilikuwa ni vendredi,
Twatandika ekigambo Friday.
na siku ya leo Mungu anatupatia neema ya kuendelea.
Leero Katonda kituwadde tugende maaso.
Kwa wale ambao wanijui,
Gw'otamumanyi,
naitwa kwa jina la Evangelist Charmant.
mubuulizi w'enjiri Charmant.
Nafanya huduma ya uinjilisti,
Akola omulimu gw'obubuulizi bw'enjiri.
niko evangeliste consacré,
Mubuulizi yasabibwa,
kwa maana nimeombewa kwa uinjilisti.
kubanga baamusabira wano ng'omubuulizi w'enjiri.
Amen. Siku ya leo
Lunaku lwaleero
sitakuwa mhubiri,
sijja kubuulira,
lakini siku ya leo niko mjumbe.
leero ndi mubaka.
Amena.
Amen.
Hii wiki ambayo inaisha, wakati niliangalia kwenye program wananitia mimi ndo evangelist.
Ewiiki ewedde bwe nalaba ku puroguramu nga bantadde ku puroguramu ng'omubuulizi,
Nilianza soma Biblia ili nitayarishe ile ambayo nitakiafundisha watoto wa Mungu.
natandika kusoma Bayibuli kuteeka kiki nja kuyigiriza abaana ba Katonda wano.
Lakini wakati nilianza prepare,
Bwe natandise okutegeka byakubuulira, eddoboozi ne liŋŋamba
kuna sauti ambayo nilisikia ikaniambia hautafundisha watoto wangu ili.
Tojja kubira kina baana bange.
Ninapenda wapatie hii ujumbe. Amen.
Njagala bawe buno bubaka, eno message.
Siku ya leo nasimama kama vile mjumbe, ningependa unifuate mzuri.
Leero nyimiridde ng'omubaka, kubeera bulungi.
Sitakuwa mrefu sana, lakini kuna kitu ambayo mimi napenda upokee.
Sijja kuba muwanvu, naye waliwo kye njagala wanirize leero.
Ujumbe wetu ya siku ya leo, tulianza introduction vendredi, lakini nashukuru Mungu kwa kunipatia hii neema tena siku ya leo.
Message yaffe ya leero, twatandika introduction side. Neebaza Katonda kumpa ekisa leero.
Amen.
Amen.
Na ujumbe wetu inasema hivi:
Message yaffe eri bweti:
quel est ton plan B devant Dieu?
plan B yo emaaso ga Katonda yeeruwa?
Ni nini plani yako ya pili mbele ya Mungu?
What is your plan B before God?
Amen. Mnifuate vizuri. Quel est ton plan B devant Dieu?
What is your plan B before God?
Ni nini plani yako ya pili mbele za Mungu?
Plan yo ey'okubiri yeeriwa maaso ga Katonda?
Hiyo ni kichwa yetu ya ujumbe.
Gwe mutwe gwe bubaka bwaffe.
Mbele niingie ndani, nilipenda kwanza tujue maana ya hii plani.
Tunabaliyingira nnyo. Mbadde njagala tumanye
Plani kwanza ni nini?
plan kyeki.
Wafaransa wanasema hivi, plani inaweza kuwa image, inaweza kuwa dessin, inaweza kuwa kitu ambayo umechapa ya vitu ambayo unaenda kufanya.
Abafaransa bagamba bwe bati: plan oba entegeka sobola kuba image, sobola kuba ekifaananyi, ekintu nga kikuba ekifaananyi nga kiri ky'ogenze kukola.
Inaweza kuwa unataka jenga nyumba, unatia kwanza plan, unasema nyumba yangu itakuwa ya chambre nne, saloka itakuwa mbili, wesemu ndani.
Oyagala kuzimba ennyumba, n'oteekako pulaani, n'otegeka ennyumba gya bisenge bina, toyi munda.
Ni plan unatayarisha mbele.
Iyo pulaani gy'otegeka nga tonaba kuzimba
Hiyo ndio maana ya plan.
yekitegeeza pulaani.
Sasa na katika maisha yako, plani yako inaweza kuwa ni kitu ambacho umepanga kwa hii mwaka, wala mwaka imepita ulikuwa ushapanga, unasema hii mwaka ni sherti nioe, hii mwaka ni sherti niolewe, hii mwaka ni sherti inikute niko Ulaya.
Obulamu bwo kasobola kuba kye wategeka this year: guno mwaka nina okuwasa, guno mwaka nina okufumbirwa, guno mwaka kyateeka kinsange nga ndi bweru,
Wewe unasema hii mwaka ni sherti niwe na kazi, lakini mwaka tena inaanza na inaisha, haukufikia ile plani ambayo ulikuwa ushapanga.
oba mbe nina omulimu. Naye omwaka ne gugwa ne gutandika omulala, tewatuuka ku pulaani yo.
Ni ile wanaita plan A, ni plani ya kwanza.
Eyo pulaani A.
Ni plani ya wakati mwaka inaanzaka, ushatayarisha, unasema hii mwaka ni sherti nianze uzisho, hii mwaka ni sherti nifanye hivi, lakini vinakataa.
Bw'omwaka gutandikwa, watandika ekintu nja kutuuka ku kino, nja kukola kino, naye end of the year nga twali totuuseko.
Sasa hii plani ya pili ambayo tuko naongelea,
Kati pulaani B gye tuliko wano etegeeza ki?
maana yao ni nini? Wafaransa wanasema hivi, plani ya pili ama plan B ni plani ambayo inakuja kama emergency, ni plan ya urgence.
Abafaransa bagamba pulaani eyokubiri oba pulaani B, eyo pulaani ejja mu kiseera kya emergency, ejja mu kiseera kya emergency eri nga wategeka esooka ng'eremererwa nefailinga, kyateeka n'onoonya pulaani ya emergency.
Wakati ile ya kwanza yenye ulikuwa tayarisha inashindikana, inafeli, ni sharti utafute plan ya urgence. Sijui kama kuna mtu anifuata vizuri.
Simanyi oba mungoberera bulungi.
Plan ya B ile wanaita plan B ni wakati ile plan ya kwanza ulikuwa ushapanga, ni wakati ile projet ambayo ulikuwa ushapanga inashindikana.
Pulaani B kiseera pulaani gye wategeka, pulojekiti gye wasooka nga neeremererwa,
Sasa unafanya plan ya pili.
n'okola ey'okubiri.
Kichwa yetu ya ujumbe inasema hivi, ni nini plani yako ya pili mbele ya Mungu?
Message yaffe omutwe
Wakati ulikuwa ushapanga vitu vyako vyote havifanikiwe, wakati ulikuwa ushapanga plani, unasema ndafanya hiki, ndafanya hiki, unakia fikia unaishwe.
kiki? Pulaani B maaso ga Katonda? N'otegeka ebintu byo tebisobose, njakola kino, njakola na kiri, kati n'olemererwa.
Mungu anakuuliza una plani gani ya pili
Nga n'akubuuza kati pulaani B ki gy'olina maaso ga Katonda?
mbele zake? Biblia inasema hivi,
Bayibuli egamba bweti,
ukisoma tena katika kitabu ya Mwanzo sura yake ya 15 mstari wake wa 12 hadi 13, Biblia inasema hivi, Mungu akaambia Abrahamu,
osomye mu Lubereberye Genesis 15 12 mpaka 13, Bayibuli egamba bweti, nga n'agamba Ibulayimu,
wende unitolee sadaka.
genda ompeereyo sadaaka.
Akampatia sadaka ambayo atatoa, akamwambia unichinjie kondoo, unichinjie na njiwa, uvitie fasi ambapo inzi haitafika wala kidudu yoyote isifike hapo.
Amuwa sadaaka y'okuwaayo, onsayire endiga, nsayire n'enjibwa, obiteeke mu kifo nga enswa tatuukayo oba ebintu ebirala.
Oro ni impossible.
Nalaba tekisoboka,
Hawezi niambia utachinja kitu mkiwanja ukose inzi ambayo itapima.
tosobola kusala ekintu mu luggya enswera zibule kutuuka mu ekyo ekifo.
Lakini ya kushangaza, Abrahamu akaifanya.
Naye kyewuunyisa, Ibulayimu n'akikola.
Akaifanya.
Ibulayimu yakikola.
Na wakati alifanya, alianza fukuzana na ile mainzi.
Bwe yakola ekyo ekintu, n'atandika kugoba enswera.
Lakini ilifika muda akachoka.
Kiseera kyatuuka n'akoowa.
Na wakati alichoka akalala, kumbe Mungu alisirika.
Bwe yakoowa, Katonda yanyiiga.
Na wakati Mungu alisirika,
Katonda bwe yanyiiga,
akamwambia hivi:
n'amugamba bw'ati,
hivi nilikupatia kitu ufanye
nte nakuwa ekyokukola kati ne kikulema,
na hivi unashindwa. Sasa ile uzao wako itaenda utumwani
ezzadde lyo lijja genda mu buddu
miaka
emyaka
400 ans.
400, 400.
Amen.
Amen.
Na Biblia inasema Abraham wakati alisikia hii message hakukuwa na plan,
Bayibuli etugamba Ibulayimu alina message n'aba ne pulaani
ilibakia vile.
ne kisigala bwe kityo, talina pulaani B maaso ga Katonda.
Hakukuwa na plani ya pili mbele za Mungu. Mungu alisema vikaishia pale.
Katonda yagamba kati ne bikomaawo.
Taifa wala watoto wa Abraham wakati walipozaliwa nao wakasikia hii message ambayo Mungu aliambia baba yao kama watakuwa watumwa hiyo miaka 400 na watabakia vile, nao hawakukuwa na plani.
Eggwanga abaana ba Ibulayimu ebazaalibwa bafuna eno message gye bagamba kitaawe, bajja kuba baddu emyaka 400 ne basigala bwe batyo, tebalina pulaani yonna.
Na Biblia inasema wakati utumwa ilianza, walianza sabia, wakaanza sema mwaka ya kwanza hii tunaanza utumwa.
Bayibuli etugamba bwe obuddu bwatandika ne batandika okubala, bagamba the first year tutandise obuslaves, obuddu, myaka 10 nga babala, emyaka 50 ne ziwera nga babala, emyaka 100 ne ziwera nga babala, 150 nga babala, emyaka 2 ne ziwera babala.
10 ikaenea wako na sabia, 50 ikaenea wako na sabia, 100 ikaenea biko na sabia, 150 ikaenea biko na sabia, 200 ikaenea biko na sabia. Hawakukuwa na plani,
Tebalina pulaani yonna,
hawakukuwa na plani ya pili.
tebali ne pulaani yonna.
300 ikaenea, hakuna plani.
Emyaka 300 ne ziggwa, tebali pulaani.
350 ikaenea, wakajipatia moyo, wakasema kuna bakia safari.
35 ne ziggwa, ne beegumya wasigaddeko emyaka 50.
Biblia inasema ile 400 ikaenea, wakajua kesho, maana kesho utumwa naishi.
Naye bagamba emyaka 4 ne ziggwa, ne bakimanya enkya obuddu over,
Kukosa plani, hawakukuwa na plani ya pili mbele za Mungu.
okutaba ne pulaani. Tebalina pulaani B maaso ga Katonda.
Na wakashangaa kesho kunakucha, mnaingia masiku ya kwanza, siku ya pili, mwaka inaisha.
Enkeera ne bukya, naye olunaku lw'okusooka, olunaku lwokubiri, omwaka ne guggwa,
Wakashangaa tena giza inaingia, wakashangaa tena vita inaingia,
ne beewuunya emyaka emirala 10, emyaka emirala 20
hawana plani.
nga tebali any pulaani.
Biblia inasema wakafika mpaka 430,
Kati Bayibuli egamba ne batuuka emyaka 430 nga tebalina pulaani yokubiri.
hawakukuwa na plani ya pili, wakaanza lia.
Batandika kukaaba, bagamba emyaka ejja kuba 400, bagamba ne pulaani endala, ne byeyongera maaso.
Mungu aliwaambia itakuwa 400 kwa sababu hawakukuwa na plani, vikaendelea. Tafakari maisha yako, angalia maunabii ambayo uko nayo, angalia miaka imeshapita tangia ulipataka unabii, una plani gani ya pili?
Kati lowooza ku bulamu bwo, laba obunnabbi bw'olina, emyaka eziyise ng'olina obwo bunnabbi, pulaani ki gy'olina y'okubiri?
Siku ya leo Mungu anakuuliza plani gani ya pili uko nayo?
Katonda kubuuza leero, pulaani B ki gy'olina?
Maana hao wana wa Israeli waliishi ile miaka yote katika utumwa kwa sababu walikosa plani ya pili ambayo inaitwa plan B.
Bano baana Abayisirayiri baaba mu myaka zonna mu buddu, tebaba ne pulaani y'okubiri ye bagiyita pulaani B.
Sasa Mungu anatupenda kwa sababu anatuuliza siku ya leo, ni nini plani yetu ya pili mbele zake?
Kati Katonda twagala atubuuzizza leero, pulaani B ki gy'olina maaso ga Katonda?
Maana uko na mamesaji, uko na maadi na miaka ishaipita na yonaka kitu.
Olina emessage, olina ebisuubizo, emyaka zaayita nga ntolabayo ki?
Uko na mesaji za kuolewa 2023 utaolewa, tunakuwa 2026.
Olina emessage ojja kufumbibwa 2023, ojja kufumbibwa, naye tutuuse 2026 ng'okyali wammwe.
2025 utaenda Bulaya, leo tunakuwa 2026.
2025 ogende, tutuuse 26 ng'okyali wano.
2000 uko nazo ni za kweli, lakini Mungu anakuuliza una plani gani ya pili mbele zako?
Olina ebisuubizo by'amazima, naye Katonda kubuuza pulaani B ki gy'olina maaso ge.
Kuna vitu tuko nafikia, kuna vitu ambavyo tunatuma tunabakia vile vile kwa sababu ya kukosa plani.
Olw'ebintu byetuwulira ebituleetera kusigala bwe tutyo ku lw'okutaba n'entegeka y'okubiri.
Yakobo wakati anaenda kwa Labani,
Jacob yagenda eri Labani, Bayibuli egamba bw'eti, waliwo ekifo kye yatuukamu ne yeebaka,
Biblia inasema hivi, kuna nafasi alifika akalala pale, akatia lijiwe.
n'ateekako bwe yateekako ejjinja
Na wakati alitia lijiwe akagundua kama hapa kuko Mungu, hapa ndio mlango ya mbinguni.
n'akitegeera wano waliwo Katonda.
Aligundua hapa ndio mlango ya mbinguni, maana aliona wamalaika wako na panda na wanashuka.
Luno oluggi lw'omu ggulu, yalaba abamalayika bambuka ne bakkirira.
Lakini ya kushangaza, huyu Yakobo hakukuwa na plani.
Naye ekyewuunyisa wano teyalina pulaani yonna,
Alitoka pale akaacha tu naziri, akasema Mungu, mimi naenda,
yaleka ekisuubizo.
Aleke obweyamo.
Nikirudia ndakia kujengea hekalu.
Katonda wenkomawo nja kukuzimbira ekyaki wano.
Na ile ambayo alisema, alifika kule akasahau.
Kiri kye yasuubiza, yatuukayo n'akyerabira.
Maana alitia nadhiri na akasahau.
Kati yawayo obweyamo naye n'abwerabira kubutuukiriza.
Lakini ukiangalia tena ile neema ya kupata tena ile siku, alifanya plus ya 20 juu tena akuye amshike malaika ile.
Naye olaba ekisa ky'okufuna olunaku, yamala emyaka 20 okukwata malayika mu ekyo ekifo.
Kuna kitu ambacho utaweza fikia
Lwaki kisobola kutuukako?
uko njia moja na Yesu,
Oli mu kkubo limu ne Yesu,
lakini unakosa plani yake.
naye tolina pulaani B yokubiri.
Leo Mungu anatuuliza,
Katonda tubuuzizza leero,
una plani gani ya pili maisha yako mbele zake?
tegeka ki yokubiri gy'olina nayo mu maaso ga Katonda?
Ndio utaweza kuwa uko mhubiri, uko pastor, uko nabii, c'est bien, ni mzuri, lakini plani yako ya pili ni nini?
Sobola kuba mubuulizi, musumba, oli nabbi, kirungi, naye pulaani ey'okubiri y'eriwa?
Biblia inasema Paulo alijua kushona hema,
Bayibuli etugamba Pawulo yamanya kutunda ettundubaali, yatunda ettundubaale nga enjiri, pulaani ey'okubiri nga mutunzi w'ettundubaale.
alitangaza Injili, lakini alikuwa na plani yake ya pili. Mungu anakuuliza una plani gani ya pili?
Katonda akubuuza olina pulaani y'okubiri.
Tukiangalia katika kitabu ya Isaya,
Tugenze mu Isaya, mungobere bulungi.
nifuate vizuri. Biblia inasema hivi,
Bayibuli egamba bw'eti,
Hezekia akaugua,
Hezekiya n'alwala, nga n'asindika weereza nabbi Isaya, gamba Hezekiya tereeza obulamu bwe, kubanga kufa ajja kufa, ajja kufa mazima.
Mungu akatuma mtumishi wake nabii Isaya, uende ambie Hezekia atengeneze maisha yake, maana kufa anataka akufe, atakufa tu. Nabii akatii, akaenda mbele ya Hezekia akamwambia, Bwana anasema hivi.
Nabbi yagoya n'agenda maaso ga Hezekiya n'amugamba, Katonda ngambye, naye
Lakini Hezekia akatafuta plani ya pili.
Hezekiya yanoonya pulaani y'okubiri.
Hezekia akasema siwezi kufa.
Hezekiya n'agamba sisobola kufa bw'oti.
Mtumishi wa Mungu, una plani gani ya pili wakati unafikia shida?
Muweereza wa Katonda, pulaani ki y'okubiri gy'olina bw'otuuka mu buzibu?
Una plani gani ya pili wakati vitu vinakukumba?
Pulaani ki y'okubiri ng'ebintu nga bikukutte?
Biblia inasema huyu Hezekia akalia akasema hivi mbele za Bwana, Baba kumbuka.
Bayibuli etugamba Hezekiya yakaaba n'agamba bw'ati, Taata jjukira, yalina pulaani.
Alikuwa na plani, akaambia Mungu kumbuka, maana siwezi kufa hivi.
Katonda jjukira, sisobola kufa ng'omusiru, jjukira bye nkukolera.
Kumbuka kitu ambacho ninakufanyizia. Alikuwa na plani ya pili.
Yabadde ne pulaani ey'okubiri.
Na Biblia inasema wakati tu Mungu alisikia, akabadilisha mawazo.
Bayibuli etugamba Katonda bwe yawulira n'akyusa endowooza ze, kubanga yalina ki?
Sababu alikuwa na nini? Plani ya pili.
Pulaani y'okubiri.
Wakati ya shida yako, wakati ya magonjwa yako, wakati ya kushindwa kwako, Mungu anakuuliza una plani gani ya pili?
Ekiseera ky'ebizibu, ekiseera ky'endwadde zo, ekiseera ky'okulemererwako, Katonda akubuuza pulaani ki ey'okubiri ki gy'olina?
Amen. Tukiangalia tena katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tunamkuta mama mmoja jina lake Dorika.
Bwe tugenda bikolwa by'abatume ne tusanga maama omu erinnya lye Dorcas.
Biblia inasema huyu mama alikuwa na matendo mazuri,
Ono Dorcas yalina ebikolwa birungi, yayamba bamwanamwandu, bamulekwa n'abayamba, naye
alisaidia wajane, alisaidia wayatima, lakini ilifika siku moja akakufa.
olunaku lumu lwatuuka n'afa.
Biblia inasema akakufa,
Bayibuli etugamba n'afa,
lakini watu ambao alisaidia
naye abantu be yayamba
walikuwa plani yake ya pili.
babadde pulaani B ye.
Amena. Biblia inasema watu wakasema haiwezekani.
Bayibuli etugamba tekisoboka,
Watu walikuwa plani yake ya pili, wakasema haiwezekani Dorika akufe.
abantu babadde pulaani B ye ne bagamba tekisoboka Dorcas yafe,
Wakajiarrange,
ne bafuba nnyo,
wakasikia kuna nafasi ambayo Petro iko,
bawuliza ekifo kirimu Peter,
walienda kutafuta Petro.
ne banoonya Peter.
Juu ya nini?
Lwaki?
Alikuwa na plani ya pili mbele za Mungu.
Yalina pulaani ey'okubiri maaso ga Katonda.
Siku ya leo Mungu anakuuliza, ni nini plani yako ya pili?
Leero Katonda akubuuzizza, pulaani yo ey'okubiri eriwa?
Ningependa hiyo ujumbe ifuate mzuri. Niko naenda polepole, maana nataka unisikie.
Nandyagadde ongoberere bulungi, njagala okuwa amatu gowulirize bulungi.
Quel est ton plan B devant Dieu?
What is your plan B before God?
Biblia inasema hivi,
Bayibuli egambye bweti.
Wakati Petro alifika, wakamtia katika chumba cha juu.
Peter ne bamuteeka mu kisenge ekya waggulu.
Mungu aliye mbingu akasikia hiyo plani ya pili, kwa sababu aliangalia jinsi mema ambayo Dorika alikuwa anafanya.
Katonda wo mu ggulu n'aweerayo pulaani B. Yalaba ebirungi bya Dorcas.
Biblia inasema
Bayibuli etugamba n'azuukuka.
akaamka. Mungu anauliza siku ya leo,
Katonda asobola kuwuliriza leero.
ni nini plani yako ya pili?
Kiki kye pulaani yo ey'okubiri?
Kuna watu wengine hata Mungu mwenyewe anawapatia plani na wanafeli.
Waliwo abantu balala ne Katonda bawa pulaani ne bafeyiringa.
Mungu yeye pekee anawaambia fanya hiki, fanya hiki,
Katonda mugamba kola kino na kiri,
na wanafeli.
naye ne balemererwa.
Tukiangalia katika kitabu cha Joshua sura ya 7
Joshua sura 7 egamba bw'oti:
inasema hivi, Mungu ataweza kupatia plani na unafeli.
osobola kuba pulaani n'ofeyiringa.
Kwa nini?
Lwaki?
Mungu akaambia Joshua,
Katonda n'agamba Joshua,
Yeriko mimi nakupatia.
Jeriko gikuwadde.
Ni plani ambayo Mungu alipatia Joshua.
Pulaani gye Katonda yawa Joshua,
Na wafalme walio ndani mimi nakupatia Na watu wote wa vita weko ndani mimi nakupatia.
abakabaka bonna balimu mbakuwadde, n'abantu balwanyi bonna mbakuwadde, naye
Lakini apart ule kahaba aliyewasaidia kutoka,
okuggyako oyo malaya bayamba okufuluma,
hata kitu kingine kisibakie hai.
tewasigala ekintu kiramu.
Ni plani ambayo Mungu mwenyewe alipatia Joshua.
Katonda kennyini yawayo pulaani Joshua.
Lakini Biblia inasema hivi,
Naye Bayibuli etugamba
wakati Mungu alisema vile, ni plani ambayo Mungu alipatia Joshua.
Katonda bwe yayogera bw'ati, ye pulaani Katonda yagiwa Joshua.
Ya kushangaza, Biblia inasema hivi, kulikuwa soda mmoja askari ambao waliita Akana.
Ekyewuunyisa, Bayibuli egamba bw'eti, waliwo omusirikale omu ng'ayita Akana, n'agenda.
Biblia inasema akaenda, wakati alikuta vitu vya thamani na Mungu alikataa wasiguse kitu, akaenda akavitwala akafuchika.
Bwe yalaba ebintu by'omuwendo, Katonda yagamba bakwate ebintu n'abikweka.
Kuna wakati Mungu ataweza kupatia yeye mwenyewe plani, fanya hiki, fanya hiki.
Katonda asobola kuwa pulaani ye kennyini, kola kino na kino, n'akusindikira obubaka nga bw'amazima, n'akuwa ebisuubizo,
Mungu anakutumia ujumbe ambao ndio iko jinsi. Mungu anakupatia ahadi na unashindwa kufikia ile plani.
n'olemererwa kubituukako.
Biblia inasema huyo Akana akafika akachukua, akaenda akafichika.
Bayibuli etugamba Akana n'akwata n'akweka ebintu.
Kuna vitu ambao uko unafanya muujiza, ndio una ahadi na Mungu, ndio Mungu alikuahidi, lakini chunguza maisha yako.
Waliwo by'okola mu nzikiza, mazima n'osuubiza Katonda, Katonda yakusuubiza. Katonda ye kebera obulamu bwo.
Huyo Akani aliwaza watu hawakumuona, ndio watu hawakumuona, lakini kulikuwa mtu ambaye anaona vile anafanya.
Olwo Akani ye yalowooza abantu tebaamulabye, abantu tebaamulaba mazima, naye waaliwo omuntu ng'alaba by'akola,
Alikuwa anaenda na tola na fichika, lakini mbingu zilikuwa namuona.
akwata n'akweka. Eggulu libadde limulaba.
Wakristo, kuna ahadi na Mungu, kuna kitu ambayo Mungu anatuahidi, lakini nini ambayo tuko nafanya katika siri?
Tulina Katonda, Katonda yatusuubiza ebintu, naye kiki kye tukola mu byama?
Kuna ahadi za mandoa mbele za Mungu. Mungu anatuahidi tutafanya mandoa, tutaenda mbali, tutafanya nini, lakini angalia jinsi unatembea na plani zako.
Yakusuubiza embaga, yakusuubiza okukola embaga, ogenda wala okukola ebintu eby'enjawulo, naye laba bw'otambula mu ntegeka zo.
Huyo alikuwa na Mungu aliwaita akawapatia, lakini wakaanza kuchika.
Yabayita n'abawa ne batandika kukweka ebintu.
Biblia inasema hivi, mbele kulikuwa kamwingine kadogo, wakati waliipeleleza haikulomba hata jeshi mingi kwenda, haikukuwa hata ya nguvu kushindia ile Yeriko, kwa sababu kuna vitu walianza kuchukua.
Bayibuli egamba waliwo akabuga katono bwe baaketta tebaasaba amagye mangi okutuukayo, tebyali byabayi kusinga Jeriko, kubanga oyo baatandika okukwatawo.
Unapenda Mungu akubariki, lakini uko nachanga Mungu na madawa.
Waliwo Katonda kuwa omukisa, naye Katonda omutabula n'eddagala.
Unapenda Mungu akupatie ndoa, lakini kutoka manyumba mageto ya wajamaa hauachi.
Era Katonda kuwa embaga, naye tova mu ghetto z'abavubuka.
Unapenda Mungu akutendee, lakini dhambi hauachi.
Wala Katonda akuwa ebirungi, naye ebibi tewagala bivaamu.
Kuna plani ambayo Mungu anakupatiaka wewe mwenyewe na unafeli.
Waliwo pulaani Katonda gy'akuwa n'ofeyiringa ne bikulema.
Biblia inasema vizuri, Mungu aliwapatia plani za lakini vitu ambao walifuchika, vitu ambao walijifungia,
Bayibuli egamba bulungi, yabawa pulaani engeri y'okutambula, ebintu bye baakweka, ebintu bye beesibirako
ilituma wanaanza kufa.
byabaleetera okufa.
Na Biblia inasema hivi, Joshua akasema hapana, Mungu alituahidi, Mungu alitupatia, sasa nini?
Bayibuli egamba bwe, Joshua n'agamba nedda, yatusuubiza, Katonda yatuwa, kati kiki?
Mungu akamwambia wewe pekee uangalie vya kufanya,
Namugamba leeba ekyakukola, kati nawe we wajeemera Katonda go,
angalia kwenye ushakosea Mungu wako, badilisha plan, badilisha plan.
kyusa, Kyusa.
Tafuta plani ambayo iko safi mbele ya maisha ya Mungu.
Kyusa entegeka esaanidde maaso ga Katonda.
Maana kuna kitu ambayo Mungu anapenda kufanyizie.
Eyo kyagala kukolera.
Kuna nafasi ambayo Mungu anapenda akubebe.
Waliwo Katonda yagala akutwala wantu.
Lakini
Naye
plani yako ya pili ni nini?
what is your plan B?
Una plani gani mbele za Mungu?
What is your plan B?
Ukiangalia watu ambao walitembea na Mungu walikuwa na plani.
Olaba abantu abatambula ne Katonda balina entegeka.
Twende kwa Yefta.
Ngende eri Jefuta.
Yefta, Biblia inasema hivi, huyu Yefta alifukuzwa na nduguye,
Ono Jefuta, Bayibuli etugamba Jefuta ono yagobwa ne baganda be.
wakamfukuza, akaambia yeye haiko wa mama yao, mama yake ni kahaba,
Baganda be ne bamugoba, si wa kitaatawe, maama we mu malaaya, ne bamugoba n'agenda.
akaenda. Lakini ukifuatilia vizuri, ukisoma Waamuzi pale sura yake ya 11 utafuata vizuri, na Biblia inasema kuna kitu ambayo Mungu alimpatia.
Ogoberera wano bulungi Abalamuzi 11, ogoberera bulungi, Bayibuli etugamba olw'ekintu kye Katonda yamuwa, yali muntu w'obulwanyi,
Alikuwa ni mtu wa vita, lakini juu ajirudishie heshima
naye okukomyawo ekitiibwa kye
ilibidi afanye plani ya pili,
yakola pulaani y'okubiri,
plan B.
pulaani B.
Biblia inasema wakati walienda mtafuta
Bwe baagenda okumunoonya
ilikuwa ni mazito, lakini alienda mbele ya Mwenyezi Mungu akasema hivi mbele za Baba,
byali bizibu, yagenda maaso ga Katonda n'agamba bw'ati,
akaweka kitu inaitwa naziri.
n'awaayo endagaano.
Sisi Wakristo kuna kitu ambayo iko na tuua,
Ffe abantu olw'ekintu ekitutta ffe ng'abalokole,
naziri.
endagaano oba obweyamo.
Tuko wengi ambao tuko na manaziri mbele za
Tuli bangi tweyama ebintu maaso ga Katonda.
na naziri kama itimiziwe nayo kizimu.
Kati obweyamo bwaffe kubanga tokituukira kye weeyama.
Maana Biblia inasema hivi, Yakobo wakati alitia naziri
Bayibuli egamba bw'eti, Jacobo yawaayo endagaano mu maaso ga Katonda, yagenda ne yeerabira
alienda akasahau ile jiwe ama ile madhabahu ambayo alifanya mbele za Mungu, kwa sababu ya kuitimiza haikukuwa tena madhabahu, ikakuwa tu ni monument, ikakuwa tena vile jiwe unasimamisha, haikukuwa na thamani.
eryo ejjinja oba ago gatuuti ke yakola maaso ga Katonda, kubanga takituukiriza, tekyali yakatuuti, ne kifuuka ejjinja lya bulijjo, tekyalina omugaso.
Kuna kitu utaweza fanya kama haukutimiza mbele za Mungu,
Lwakola ekintu oba tewatuukiriza maaso ga Katonda, ne kikuleetera obuzibu.
inakuletea shida. Lakini napenda huyu Yefta.
Njagala ono Jefuta, Bayibuli etugamba ono Yefuta yagenda maaso ga Katonda n'awayo obweyamo n'agamba, taata, bwe ngenze mu lutalo,
Biblia inasema huyu Yefta alienda mbele za Mungu akatia naziri, akasema, Baba, nikienda pigana nikishinda, kila mwenye ule ambaye atakia ni yake ya kwanza na mkoa wa kwanza.
oyo ananyaniriza nga sooka nja muwa gy'oli nga sadaaka.
Mungu kuna kitu ambacho anapendaka, plan B.
Katonda